Hii ndiyo taswira ungekumbana nayo iwapo ungekuwa nchini Uganda, haswa kwa wale waliokuwa wakienda katika misa spesheli ya Krismasi. Usalama ukawa ni wa hali ya juu. Hii ni baada ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab kutoa vitisho kwamba huenda ikavamia taifa hilo tena wakati huu wa msimu wa sherehe.
We know the terrorists would like to continue making names, and we have been told that they want to target places like cathedrals and other public places.
Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya basi aina Kampala Coach kulipuliwa na gurunedi hapa jijini Nairobi, ambapo mtu mmoja alipoteza maisha yake.
I don't feel bad at all about the security checks, just because they are saving some people's life, as in people have been checked so that terrorism is being controlled.
Huku afisa wa usalama wakiendelea kushika doria, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kamwe hataondoa kikosi chake cha maaskari 7,000 nchini Somalia licha ya vitisho vya mara kwa mara kutoka kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Zipporah Karani, KTN Leo.